Basi na kabla ya ujumbe ningetaka tuombe. Baba Mtakatifu, tizama wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni Bwana wa mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Wewe ni Bwana na Baba yetu wote uliyetuumba. Na ndiposa siku ya leo tunakuja mbele zako na shukurani. Na pia shukurani zetu ni kwa ajili ya Yesu Kristo na kwa ajili ya kufungua mlango tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 45, na kanisa likaanza na likaanza katika roho. Sasa hivi tuko na makanisa zaidi ya 1000 na watumishi ambao umewaita kwa kazi hii zaidi ya 800. Na hivyo basi nawatwika mikononi mwako nikiwaombea vile wanavyokumbuka kuniombea, nami leo nawakabidhi mikononi mwako, uwasaidie. Roho wako asiye mnyonge kama sisi awajaze nguvu na uwezo na uweza wote wa kiafya na akili. He Bwana, twaomba pia kwa ajili ya kanisa, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, wote uweze kuwabariki pia kwa njia zako za ajabu. Tukiangalia nyuma na kuona ile kazi wametenda kwa kujitolea, kama Kornelio aliyekuwa anatoa mali yake bila kusurutishwa na mtu yeyote. Na hayo yote waliyafanya kutokana na utumishi wao na imani tuliyoko nayo kwako, he Mungu Baba. Kwa hivyo twakuomba hili utubariki kama kanisa na uendelee na kutuinua. Naomba kwa ajili ya wasio na kazi, he Mungu, hasa sana vijana, uweze kuwaonekania kwa njia hiyo, ili tuwe na watu wa kutarajiwa katika kanisa. Tunaombea pia wamama ambao wako na shughuli nyingi katika familia, ili familia ziweze kusimama, kwa sababu familia ikisimama, familia ndio nguzo la kanisa lako takatifu. He Bwana, twaomba kwa ajili ya wazee wenye mboma, ili Bwana wawe watu wenye maono na bidii, ili waweze kusimamia watu wao vema, na hasa sana wakiwaelekeza kwa njia ya msalaba na njia ya imani itokao kwako. Twaomba Bwana ili utusikie, na twaomba Bwana ili utembee pamoja nasi. Twaomba mwaka huu uwe mwaka wa revival katika maisha yetu, na tuone kanisa likipata ufufuo mpya, ili tuweze kupiga hatua ya kusonga mbele, kwa sababu sisi ni askari wako na tunataka kuwa askari wa kweli. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunakuomba. Amen. Basi siku ya leo tunaenda kuwa na mahubiri ya mafundisho ya wakati ABC ilipoanza, na hii ni kulingana na historia ya kanisa hili la ABC, ambapo kamati kuu na kwa ushirikiano mmoja kanisa lilikubaliana kuwa kila mwaka kanisa linakutana tarehe 8 mwezi wa 4 kama vile ilivyoanza mwaka wa 45. Na hii pia ni siku ya muhimu sana, sikukuu yetu kama wana ABC kukumbuka siku ile. Pia wana ABC walijitoa minyororoni mwa mkoloni na kanisa la mkoloni, na hiyo ni ya maana sana kwetu, na hivyo basi kuangazia mafikira yaliyokuwemo wakati ule kama Wakristo. Na hapo ndio chanzo cha ABC kuanza, ambacho kiliongozwa na maandiko, na hasa sana maandiko yale yaliyowaongoza yalikuwa maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na huo wa 35.
Mahali jambo kuu na kichwa cha habari hiyo ni kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Na hilo ndilo jambo ambalo walishika kwa dhati, wakaifikiria, wakachambua Biblia, wakaangalia kila upande na wakajielewa wao wenyewe, na yale maswala yalikuwa yanaleta utata kwao yakaletwa kwa mwangaza, wakaweza kuyaelewa, na ndiposa wakaona inawafaa kuwa na kanisa kwa sababu Mungu hana upendeleo. Na ni kwa hayo tutaenda pia kuangalia mahubiri yetu kulingana na kichwa hiki cha habari, na tuone ni kwa nini waligundua ukweli baada ya mafundisho ya Petro wakati wa Kornelio. Na huu ulikuwa wakati baada ya kupaa mbinguni kwa Yesu. Alipopaa mbinguni na mitume wakaanza kazi ya kuhubiri na kueneza Injili kila mahali. Lakini wao mitume walikuwa na kasumba moja ambao pia tukiangalia vizuri tunaweza kuifananisha na kale kasumba kalikuwa na wamishonari waliotangulia na mkoloni, ya kwamba ni kama kuna mataifa yenye utukufu na mataifa mengine hayana. Kuna mataifa yenye yanaweza kusikilizwa na Mungu na kuna wengine ambao hawezi kusikilizwa na Mungu. Na hivyo basi yakaleta mambo ya ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa imani, ubaguzi wa hata rangi, ubaguzi wa ukabila. Na hayo mambo ndiyo yalikuwa wakati huo MBC ilipoanza, na ukilinganisha na hayo maandiko ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Hapo katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 tunaona mtu mmoja ambaye jina lake ni Kornelio. Alikuwa anaishi katika Kaisaria, ambao wakati huo ndio yalikuwa makao makuu katika utawala wa Rumi. Yeye alikuwa mcha Mungu, na ili eneo la Kaisaria ni jina lililoitwa baada ya Augustus Caesar, na hivyo basi kwa sababu ya heshima yake mji huo ukapewa hilo jina ya Kaisaria. Alikuwa mwanajeshi na jina lake ni Kornelio. Na akiwa mwanajeshi pia alikuwa akinda wa kikosi cha Italiano. Yaani hiyo ni kumaanisha alikuwa mtu mkubwa. Na hawa watu wakubwa walikuwa wanachaguliwa kwa ustadi sana. Kwa hivyo alikuwa na heshima zake, alikuwa mtu mwenye integrity, na ndiyo sababu akapewa hicho cheo cha kusimamia hicho kikosi cha Waitaliano wakati huo. Tunapoangalia mstari wa pili katika Matendo ya Mitume, tunaona ya kwamba Kornelio alikuwa na mambo mawili ya muhimu ambayo walioanzisha ABC waliyagundua na kujifananisha na hayo. Na walipojifananisha wakajiuliza maswali ili wapate suluhu. Na jambo la kwanza waligundua ya kwamba yeye Kornelio alikuwa mtaua. Mtaua ni mtu devoted, mtu ambaye ana hisia za kumtafuta Mungu na anamtafuta Mungu siku baada ya siku. Na jambo la pili, alikuwa anatafuta njia ya wokovu, na wokovu huu uliokuwa unatokana na Wayahudi. Na Wayahudi walikuwa watu wenye ubaguzi mwingi, na hasa sana kwa watu wa mataifa. Kwa hivyo kila siku moyo wake alikuwa anamtafuta Mungu. Kila siku alikuwa anaomba, ijapokuwa yeye hakuwa Myahudi, Alikuwa mtu wa kuomba Mungu, mtu hata akifanya kazi mahali pake pa kazi anamuweka Mungu mbele. Ijapokuwa hakumjua, lakini alikuwa anatamani sana kwenda the next level ya kupata wokovu ili aweze kukubaliwa na Mungu. Lakini jambo la pili, alikuwa mcha wa Mungu. Hiyo ni kusema ya kwamba ijapokuwa yeye alikuwa mtu wa mataifa, yeye alikuwa anafuata Torati, na kuna wakati alikuwa anaenda hekaluni na kuomba, na akikutana na masikini alikuwa anawasaidia, na michango yake ya hata wakati wanapojenga mahekalu, hayo mambo yote alikuwa anayafanya. Lakini alikosa kitu kimoja, ya kwamba angetaka wokovu, aweze kuokolewa. Na wakati huu wa kutafuta wokovu ndio tunaona ya kwamba ila ilikuwa moja tu kwa watu kama Petro na mitume wale wengine, kwa sababu alikuwa mtu wa mataifa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana kwa mitume kuwafikia watu wa aina hiyo wakati huo, kwa sababu hapa Kornelio sio yeye peke yake alikuwa anatamani wokovu, alikuwa anatafuta njia ya wokovu, alikuwa anamtafuta Mungu na kumuelewa na kukaa naye. Lakini yeye ametajwa hapa, baadhi ya wengine walikuwa na shida kama hiyo, sawa na vile Waafrika tulivyokuwa na sawa vile Wakamba walivyokuwa wakati huo wakiwa na changamoto nyingi sana. Jambo kuu ya Wayahudi kwa ilikuwa ni kwamba, na hii tunaiona hata mstari huo wa 45, ya kuwa wale waliotairiwa walikuwa na maswali yao, kwa sababu walikuwa wanafikiri tohara ni jambo kuu sana, na ni kama kwamba kama hujatairiwa, hata kama unaamini Yesu huwezi kuokoka. Na hivyo ndivyo yalivyokuwa wakati wa Wakamba kuanza kanisa la Africa Brotherhood Church, kwa sababu ya kutengwa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya rangi na kwa ajili ya utaifa. Huo utengano ya kuonyesha Mungu hawezi kukubali mataifa yale mengine, Mungu anaweza kukubali taifa moja. Jambo hilo liliwachukua sana. Wakati huu wa Kornelio walienda wakaanza kuhubiri, na walipoanza kuhubiri wakakaa Yerusalemu, wakakaa huko kwa Wayahudi, wakakataa kwenda nje. Na ndiposa tunaona malaika akatumwa na Mungu akaja akaongea na Kornelio. Kornelio tunajua hiyo story yote, naye akatumana askari wake wakamwendea Petro ili aweze kurudi na haje awaweze kuwahubiria na kuwaonyesha njia ya wokovu. Na hiyo siku ndio tunaona ya kwamba kifungu hicho cha 10 na mstari huo wa 34 hata huo wa 35, aligundua kupitia ile ndoto aliyoona, na ile shuka aliona imewekwa wanyama wa kila aina, na kulingana na desturi za Wayahudi na mafundisho ya dini, waangeweza kukula vitu baadhi ya zile aliona katika hiyo shuka, kwa sababu zilikuwa najisi. Na wakati wao wa kuona kila kitu ni najisi, maana ya hizo vitu najisi zote ni yale mataifa mengine yote ambayo Mungu alisusha na Petro akaweza kuona na akaamrishwa asimame, achukue, auwe, akule, lakini anakataa. Alipokuwa anakataa, ndio Mungu akajidhihirisha kwake, akaleta ufunuo ya kwamba hawa ni mataifa yale mengine wanayaona ni najisi, lakini Mungu anasema achukue, auwe, akule, kwa sababu Mungu amewatakasa. Hiyo ilikuwa ndio lengo la Petro aweza kuelewa. Na hapo tunaona ya kwamba hawa askari waliotumwa na Kornelio walipofika, walimweleza na akawafuata na wakaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu Kornelio.
Wakati Petro alipofika pale na akasikiliza na akaona watu jinsi walivyokuwa na kiu ya kusikia neno la Mungu, na Roho wa Mungu akamshuhudia ya kwamba hawa wengi anaowaona, huu umati wa watu ambao hawajatahiriwa, wao ni sawa na wale wanyama aliona katika ile shuka. Na Petro basi akashuhudiwa na Roho wa Mungu ya kwamba hawa wakimwamini watatakazika na watakubaliwa na Mungu. Na ndiposa katika hali hii Petro aligundua ule mstari wa 34. Alipata kusoma somo hili nalo likawa mahubiri yake ya siku hiyo. Na akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Hapo ndipo alisema Mungu hana upendeleo. Kwa nini? Kwa sababu amemwona Kornelio, yeye ni mtu wa mataifa. Kornelio ni askari wa mkoloni, wanawakalia kimambafu, yani wanaona huyu mtu hafai kamwe, wakimwangalia kila upande angekubalika. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa wote wanaotafuta uso wa Mungu. Wanajaribu, lakini kwa wale wanaoketi kando wanaona hawawezi kuokoka. Hata hayo ndio yalikuwa mawazo ya mitume wakati huo. Na ndiposa alipoona ya kwamba Mungu hana upendeleo, lakini akatambua ya kwamba yeyote amchaye na kutenda haki, mambo mawili, kumcha yeye na kutenda yaliyo haki, mtu hukubaliwa na yeye. Kwa hivyo hayo mambo mawili, kumcha Mungu, tunapoangalia wazee wetu na hasa sana wale ambao walikuwa wanakataliwa sana wakati huo, kama kwa sababu wako na mabibi wengi, na wakati mishonari walikuwa wanawaamulisha, kama unataka kuokoka kamili ni lazima ufukuze watoto wako na mama wa pili, wa tatu na wa nne, waende zao wakataabike, wakaumie. Wakamba walikuwa na hiyo shida kubwa sana, na ndio sababu wakasema, na ndio msemo ukatokea ya kwamba Wakamba wanapenda wanawake. Kwa sababu ya kupenda familia wakawa na shida nyingi. Na wakiwa AIM walikuwa tu wanaambiwa ukiwa na mabibi wawili watatu huwezi kuwa full member wa kanisa katika Ukristo. Na hiyo ikaanza kuleta utata mwingine, kwa sababu habari njema na wokovu tulionao tuliupata kwa neema. Sasa wanashangaa hii neema inaweza kuwa nusu namna gani? Na siku ile tutafika mbinguni labda tutatengwa, kwa sababu sisi ni nusu, tuwe labda tunakaa na malaika na kuna wale watakaa na Mungu. Na mambo kama hayo yakaleta shida sana. Na ndiposa wakati Petro alichambua uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu zilizokuwa zinamdhihirishia jambo hili, Petro akaona hakika mtu yeyote hata akiwa ni wa taifa gani, mtu yeyote hata akiwa ni wa kabila gani, mtu yeyote akiwa na mabibi wengi ama akiwa na bibi moja, mtu yeyote amchaye Mungu na mtenda dhambi yeyote, hata kama ametenda dhambi za aina gani, akiamua kumcha Mungu na kutenda haki, hukubaliwa na yeye na kupata kibali cha wokovu. Kwa hivyo ni katika mambo haya ambao pia wale walioanzisha kanisa hili walifikiria sana na wakaletewa ufunuo na wakatoka nje ya AIM wakisema hakika Mungu hana upendeleo, na wakaamini ya kwamba wakimwamini Yesu Kristo, wakiendelea kuwa wacha Mungu, wakiendelea kutenda haki, ambayo ndicho chanzo cha doctrine ya wana wa ABC, ya kwamba Mungu hana upendeleo, lakini tumtafute wale ambao wanajisi wanataka kumuona kwa kumcha yeye, na pamoja na hayo kutenda haki mbele ya watu na mbele ya Mungu, na kutendea kila watu wote wawe sawa.
Na ndio sababu kanisa lilileta usawa kwa watoto, kwa wamama, kwa wazee na kwa watu wote na kwa makabila yote. Na ndio sababu hata ABC, sababu ya usawa, wanawake wamepewa kipaumbele cha kuwa katika uongozi. Makabila 44 sasa katika eneo lote ambalo ABC inawakilishwa. Na hiyo ni kusema usawa, usawa. Na hii neno usawa ndio sababu waliongezea ikawa brotherhood, ili waweze kujenga jamii moja ya wacha Mungu, watu wa kutenda haki na watu ambao wakiokoka wanamtumikia Mungu kama vile Kornelio alikuwa. Kornelio alikuwa mtumishi wa kutumikia Mungu na kwa hali na mali. Na yeye ndiyo sababu Mungu aliona na akatuma malaika akamdhihirishia ya kwamba ako pamoja na yeye. Hata kabla ya kuokoka, Mungu alitambua yale mambo na kazi alizokuwa anafanyia watu wengine maskini, na alipokuwa anawafanyia watu wa sinagogi ama tembo ya wakati ule kule, haijapokuwa yeye hakuwa mtu wa mataifa, alikuwa mtu wa mataifa. Yeye hakubagua Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa anawabagua, lakini yeye alionyesha ya kwamba anatendea haki wote, kwa sababu anajua wote ni viumbe vya Mungu. Kwa hivyo wokovu ni kwa wote. Hiyo ndio hawa wazee wetu waliotambua kulingana na Matendo ya Mitume. Na huo mstari wa 42 unaonyesha ya kwamba amwaminie atapata ondoleo ya dhambi, au amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Na hii ni kumaanisha nini? Tunapoangalia maandiko pia tunamuona Paulo akisema ya kwamba hakuna Myahudi ama Myunani, hakuna mtumwa na asiye mtumwa, wote ni sawa mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu hana upendeleo. Uwe Myunani, uwe Myahudi, uwe mtumwa, usiwe mtumwa, Mungu hana upendeleo. Mradi tu umche yeye na kutenda haki mbele zake na mbele ya watu wote, yeye atakukubali na atakuongoza njia ya kupata wokovu upatikanao katika Yesu Kristo Bwana. Na hiyo ndio iliwafanya wazee wetu ili waweze kuanzisha kanisa ambalo linaangazia mwelekeo huo na msingi huo na matamshi yale yale yaliyotamkwa na Petro wakati alipokutana na Kornelio, ambaye alikuwa kielelezo kwa watu wengi na akafundisha mataifa mengi. Hili ukiwa Myahudi wala si Myahudi, unaweza kuanzisha kanisa katika utukufu wake Mwenyezi Mungu. Basi na ndugu zangu, dini lolote linalotenda haki, dini lolote linaomcha Mungu na kufuata sheria zake na kutafuta uso wake na kuyatenda mapenzi yake, hukubaliwa na yeye. Haijalishi wewe ni maskini ama ni tajiri, haijalishi wewe ni Myahudi ama la, yeyote amwaminie, awe ni mwanamke ama mwanaume, awe ni kijana ama msichana, wote ukiwa mcha Mungu na ukiwa mtu wa kutafuta kutenda haki, wewe utakubaliwa naye na utampata ondoleo la dhambi. Ukitubu dhambi zako na kumwamini na kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, ambao ndio njia watu wa ABC walioifuata. Basi ndugu zangu, Wakristo wenzangu, na waomba siku ya leo tunapoendelea na kuomba na tunapoendelea na kuyatafakari hayo, tuweze kuona mambo hayo matatu ya muhimu wakati huu wa COVID-19, wakati huu wa shida, Na nyingi ambazo zinakumba kanisa tuweze kuyafikiria. Je, kila mwana ABC atafuata hiyo njia ya kumtafuta Mungu ili uwe mtaua? Mtaua maana yake nilimaanisha ni mtu ambaye amejitolea kumtafuta uso wa Mungu, kutafuta mapenzi yake, awe nani, na kwa sababu utakubaliwa na yeye. Jambo la pili ni kutenda haki, wawe watu wa kutenda haki, na tufuate njia ya kutenda haki kanisani, katika village, taifa lote la Kenya, kwa sababu Mungu atatukubali. Na hiyo ndio njia ya kutafuta na kukutana na Yesu, ili mioyo yetu iwe imeandaliwa na hayo yote ambao tunayathamini katika maisha yetu, na Mungu ataweza kutufungulia milango kama Kornelio, ili tuweze kupokea kama vile alivyopokea kutoka kwa Petro, na Roho Mtakatifu akawajaza. Ijapokuwa walikuwa watu wa mataifa, walikuwa watu ambao hawajatahiriwa, lakini Roho wa Mungu waliposikia neno hilo liliwajaza Roho Mtakatifu, na hivyo basi wakabatizwa. Vivyo hivyo tukitenda haki na tukisikia ile habari njema, Roho wa Mungu atashuka, atakaa pamoja nasi, atatutia nguvu, ataleta mwangaza, na tutaendelea kuinuka na kutembea katika mwangaza ambao ni mwangaza wa Yesu anaotuangazia, kwa sababu kwetu sisi hatuwezi, lakini tukiwa ndani yake atatuwezesha na tutaonekana na ule utukufu kwa kutembea katika njia za haki. Bwana atubariki sana, na Bwana aendelee na kutuinua tukiyatafakari mambo hayo ya muhimu, kuwa wateua wa Mungu na tuwe watu wa kutenda haki na kumcha yeye. Bwana habariki neno lake na Bwana atubariki. Amina. Na tuombe. Baba Mtakatifu, umwingi wa rehema, tizama wakati huo wa zamani hizo, wakati Wayahudi walikuwa na ubaguzi mwingi, wakiwabagua watu wa mataifa kwa ajili ya uokovu. Lakini wewe mwenyewe ukamtuma Petro ili aweze kumtembelea Kornelio, ili aweze kupokea ukweli wa neno lako na apokee Roho Mtakatifu na apokee ubatizo. Hayo yalipitia kwake kwa sababu Roho wako Mtakatifu hakumuacha, na ulitembea naye wakati huo alipokuwa gizani mpaka siku ile alipata nuru, nayo nuru inayokuja kwa Yesu Kristo. Ndipo tunakuomba hata na kanisa hili la ABC tangu lilipoanza, na wakati ilipoanza ilikuwa na changamoto zake, wengine wakaona haifai, lakini wewe ukawadhihirisha na wakajua ya kwamba hakika yeyote akuchaye yeye na yeyote utendao haki na yeyote anayokubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake ukubaliwa na upokea wokovu. He Bwana, twakuomba imani hii idumu. He Bwana, twakuomba kwa sababu ulijidhihirisha na ukaonyesha ya kwamba hili kanisa lilianza katika maongozo yako. He Bwana, twakushukuru, twakusifu. Wakati huu ni wa kutoa shukrani zetu na kusema asante. Wewe ni Mungu umetuongoza. Wewe ni Mungu unatulinda. Wewe ni Mungu umetuinua. Pokea sifa zetu kwa miaka hiyo iliyopita, na tunakuomba mwaka huu ambao tunaanza sasa katika kanisa letu, kwa sababu mwaka wetu unaisha leo. He Bwana, twakuomba hili mwaka ujao sasa, kuanzia kesho na kuanzia leo hii, he Bwana, utuongoze hata tutakapoona siku ya 2022 tukiwa pamoja na tukiendelea kusimama katika imani. Kaa pamoja nasi na uibariki nchi yetu ya Kenya, na wakati huu mgumu wa COVID-19, he Bwana, utusikie, uturehemu na utuongoze. Na kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu waomba. Amen.